Habari inatokea mkoani Arusha. Jina langu ni Irene Morgan. Chama cha MABUNGE ya Jumuiya ya Madola Kanda ya Afrika CPA Afrika kimetakiwa kuwekeza nguvu katika kuimarisha uwekezaji wa umma kwenye sekta ya kilimo, kujadili na kutafuta suluhu ya matatizo ya vijana, kushirikiana na serikali katika kubuni na kufadhili ubunifu unaofanywa na vijana ili kuondokana na tatizo la ajira linalokabili vijana pamoja na mabadiliko ya tabia ya nchi. Hayo yameelezwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango wakati wa ufunguzi wa mkutano mkuu wa mwaka wa 53 wa MABUNGE ya nchi ya Jumuiya ya Madola Kanda ya Afrika, ambako washiriki zaidi ya 280 wameshiriki kutoka nchi mbalimbali.
And in doing so, Parliament collaborates with other stakeholders to shape people's perceptions on climate change and impart knowledge nationally as well as at the constituent level. Furthermore, Parliament has been instrumental in advocating for interventions to minimize adverse impacts of climate change on food security, like pushing for smart agriculture and avoidance of conflict over land and water resources, carbon trade to incentivize protection of forests, as well as championing the transition from the use of charcoal and firewood for cooking to clean energy, an agenda that is championed Africa-wide by Her Excellency President Samia Suluhu Hassan. Similarly, parliamentarians are at the forefront of the tree planting campaigns, street cleaning in urban and beach areas, as well as distribution of gas cylinders to the local communities in their constituencies. Distinguished delegates, ladies and gentlemen, with regard to youth employment, it is well known that Africa is now the world's youngest continent, with 70% of sub-Saharan Africa under the age of 70, and the median age is only 19. This youthful profile creates a potential for economic growth when the share of the working age population exceeds the non-working age population. And in Maasai language, we call this the demographic dividend. However, it is estimated that 10 to 12 million young people enter the labor market each year, but only 3 million are absorbed, leaving the majority of the youth either unemployed or forced to settle for low-paid and low-productive jobs to make ends meet. The prevailing underemployment and lack of employment prospects for the youth in African countries are driving the young people to migrate to urban centers or overseas, even in very dangerous circumstances. As a result of unemployment frustrations, the youth have become prone to extremism propaganda and even joining political riots. Under the above circumstances, parliaments are duty-bound to voice the plight of the youth, putting forward practical interventions required and advise that the executive to devise youth employment programs and to see to it that they are reasonably funded through the national budget and cooperation with other partners. As parliaments exercise their legislative and oversight functions, they need to work with governments to promote employment policies and programs and innovative financing for youth entrepreneurial programs. Parliaments should also advocate for education and training reforms to facilitate school-to-work transition, prevent skills mismatches, side by side with the special programs and dedicated funding for projects that are run by youth groups and those with disabilities, but also ensure that young people Receive equal treatment in the job market. For example, here in Tanzania, each local government authority is required by law to set aside 10% of revenue from own sources to fund projects run by youth groups as well as those run by women and people with disability. Distinguished delegates, since agriculture is the main employer in Tanzania, absorbing about 75% of the population, we have deliberately tripled the agricultural budget over
Naye Spika wa Bunge la Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU, Daktari Tulia Ackson amewataka washiriki wa mkutano huo kutumia jukwaa hilo vyema katika kuunda ushirikiano imara, kubadilishana mawazo, ubunifu na kuendeleza mikakati inayoweza kutekelezeka ambayo itakuwa na manufaa kwa bara la Afrika.
Umoja huu wa mabunge ya Jumuiya ya Madola kwa kanda ya Afrika, kila nchi itakuwa ikizungumza hapa kwamba yenyewe inafanya nini katika juhudi hizi, na kwa upande wetu Tanzania tuko tayari kutoa somo kwao kwa namna ambavyo kwa kweli nchi yetu imejipambanua kwamba inataka kulisha sio tu nchi yetu, lakini kulisha pia ukanda wa Afrika Mashariki na ukanda wa chini ya jangwa la Sahara. Sasa tumejipambanua vipi? Mipango mbalimbali ambayo iko hapa nchini kwa maana ya mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika katika eneo la kilimo. Ukiangalia upande wa kilimo kwanza, ukiangalia sasa hivi vijana wengi pia wanapata ajira kwenye hili eneo la Building a Better Tomorrow. Sasa haya yote sisi tutakuwa tukiwaeleza kwamba Tanzania tumeweza kufanya haya, Tanzania tumefikia hatua hii, na Tanzania tuna mipango hii. Nchi nyingine pia zitakuwa zikieleza hapa zina mipango gani kwenye hili eneo la usalama wa chakula. Na tunatamani sisi kama ukanda wa Afrika tuweze kujilisha. Nyinyi mmeona changamoto zinavyotokea maeneo mengine, labda ya vita kama hivi vita ya Ukraine ilituathiri sana hapo nyuma kwa upande wa chakula, na sasa mataifa ya Afrika yameamka yote, yanataka kuona namna ambavyo sisi wenyewe ndani ya Afrika tunaweza kujilisha na kuwa na usalama wa chakula. Na sisi Tanzania tunatoa mfano mzuri, na hapa Arusha yako maeneo mbalimbali ambayo tutawapeleka, hasa katika yale maeneo ambayo vijana hawa wanajifunza, kama kule Tengeru tutawapeleka pia kwenye mashamba yale ambayo yameshaanza kazi na kuwaonyesha kwamba vijana hawa ambao wamepata nafasi ya kujifunza kuingia kwenye kilimo, na wao wanaweza kujifunza hapo, na wao watatuambia uzoefu wao. Eneo la pili ambalo tunaangazia katika mkutano huu ni wa mabadiliko ya tabia nchi, na kwenye eneo hili tutaangazia mambo ya namna gani tunaweza kutunza mazingira yetu, na jambo mojawapo ambalo tutatazama ni pamoja na kuangalia matumizi ya nishati ile ambayo haiathiri mazingira, na mojawapo ya hizo nishati ni ile ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kinara kwa hapa nchini, ni kinara Afrika, ni kinara duniani kama sote tufahamuvyo, kuhusu matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kwa nini tunasisitiza hili? Ni kwa sababu kwa Afrika tuna changamoto ya matumizi ya nishati safi ya kupikia, na ukitazama kiasi cha miti inayokatwa kwa Afrika nzima, kiasi cha miti inayokatwa hapa nchini inaashiria kwamba tunakoelekea hatutakuwa na sehemu nzuri sana ya kuishi sisi, lakini pia vizazi vijavyo. Kwa hiyo hilo pia tutaliangazia na namna ambavyo sisi sasa kama Tanzania, kwa Mheshimiwa Rais kuwa kinara, mmeona majiko ya gesi matumizi yake, yeye mwenyewe akionyesha mfano namna ya kutumia hayo majiko ya gesi na kuonyesha kwamba upo uwezekano wa kutumia gesi na bado ukatunza mazingira, wakati huo huo ukatunza afya yako, wakati huo huo ukasaidia dunia nzima katika hii vita ya kupigana na mabadiliko ya tabia nchi. Hilo ni eneo mojawapo, lakini tutaangazia sasa maeneo mengi kabisa ya mabadiliko ya tabia nchi. Kuna wakati tunapata mafuriko, kuna wakati tunapata ukame. Kwa hiyo hayo yote tutatazama kwa pamoja sisi mabunge, tuone namna ambavyo tunaweza kuzishauri serikali zetu na kuzisimamia serikali zetu ili kuweka mipango madhubuti ya kuhakikisha hatupati changamoto kama hizo ambazo tunazipata kwa sasa. Eneo la tatu ambalo tutaliangazia kwa nguvu pia ni eneo la vijana. Vijana tunataka kujadili kwa ujumla wao, kwanza uwakilishi wao katika mabunge. Je, wapo wao vijana? Kama wapo, mchango wao ni upi? Na sisi tunaweza kuwafikia vipi vijana wale ambao si sehemu ya mabunge lakini wako huko nje? Na sisi kama mabunge ndio tunaofanya maamuzi ya mipango ya serikali, tunazishauri serikali, tunazisimamia serikali zetu.
Kwa muktadha huo sasa, mjadala huu utatazama namna tunavyoweza kujadili kwa pamoja na kuangalia mipango inayoweza kuleta ajira katika nchi zetu, lakini pia kuona namna ambavyo wale vijana ambao wamejiajiri wenyewe tunaweza kufanya nini ili tuwasaidie wafikie malengo yao wakati wakijiajiri, wakati wakifanya kazi zile ambazo wamejituma wao wenyewe. Eneo lingine ambalo tutalitazamia, pengine nitalifanya hili la mwisho, ni eneo la uwakilishi wa wanawake, kwa maana ya kuangalia namna ambavyo wanawake tunaweza kufundishana. Mimi ni mwanamke na niko kwenye nafasi ya uspika, lakini pia rais wa mabunge duniani. Wakati huo huo nchi ya Tanzania inatoa mfano mzuri sana kwa sababu inaye rais mwanamke Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wakati tukijadili tutakuwa tunatazama kwanza kwenye nafasi ya uongozi, hawa wanawake wanashiriki namna gani, na wale ambao wangependa kushiriki na wanashindwa wana changamoto zipi, na sisi viongozi na sisi wanawake ambao tuko kwenye uongozi tunaweza kusaidia vipi. Wakati huo huo mabunge yanaweza kusaidia vipi kuwasaidia hawa wanawake washiriki katika nafasi za uongozi. Lakini si nafasi ya uongozi wa kisiasa tu, lakini pia ni kuangalia kwa ujumla uwezeshaji wa huyu mwanamke aweze kujikomboa. Sasa kujikomboa katika maeneo yote, kujikomboa kiuchumi, kujikomboa kutokana na fikra potofu ambazo zinaweza kuwa zinaendelea kwenye jamii zetu. Hayo yote tutaweza kuiangazia katika mkutano huu. Kwa hivyo nawakaribisha Watanzania wote muendelee kutufuatilia kupitia vyombo vya habari kuona michango mbalimbali itakayokuwa inatolewa na maspika wanaotoka Afrika, kwa maana ya kwamba wote tuko hapa kwa ajili ya kujadili hayo mambo manne niliyoyasema na mengine yatakayoendelea kujitokeza kulingana na changamoto ambazo wananchi ambao tunawakilisha wanazipitia.
Policies that mitigate the impact of climate change, invest in climate resilient infrastructure, and promote adaptation strategies that protect the most vulnerable. The transition to clean and renewable energy is not only an environmental necessity, but also an economic opportunity for Africa. We must harness our continent's abundant solar, wind, and geothermal resources to provide energy security for our people. In addition, reforming Africa's electoral system remains paramount to the consolidation of democracy on the continent. Many countries continue to experience challenges with electoral integrity, violence, and post-election disputes. Strengthening our electoral process to promote transparency, fairness, and inclusivity is essential to building trust in democratic institutions. This reform is especially crucial in ensuring the participation of women and marginalized groups whose voices remain underrepresented in decision-making processes across the continent. Distinguished
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.